Yaani WALIOMTENGENEZEA AJALI wanaomba ni wanusuru. Nikamwambia ni moja tu, hebu wanisamehe kidogo, kwa sababu walipokubali kutumika walikuja hotelini kwangu, sikuwafuata makwao, sikuwaumiza, nikawapeleka polisi, wakatoka wakatengeneza tukio. Leo hii wanataka ni wanusuru. Nikasema hiyo ni comedy ile ile, mnaendelea kuniumiza. Kasema mama, tumechoka, tumefungiwa ndani, kazi yetu ni kunywesha pombe na kuvutishwa bangi, tunatolewa usiku, hatutoki nje mchana, vijana wamekuwa mateka. Nadhani pia vyombo vitusaidie, wako wapi? Kama hawakuguswa pia walipaswa washtakiwe, maana walitia usumbufu kwenye maisha yetu, walituumiza tusiokuwa na hatia. Nilidhani walipaswa washtakiwe, lakini kwa kuwa wachungaji wangu wapo, wazee wangu wapo, mashehe mpo, mlisimama na mimi mwanzo mwisho, na mnajua zile kesi mahakimu tulikuwa tunalipa mamilioni ya pesa, mawakili, not mahakimu, mawakili waliokuwa wanatetea kesi ya jinai, mawakili wanaosimama jopo walikuwa 7, ilikuwa mamilioni ya pesa. Mtu yule kwa sababu ya chuki za kibiashara baadaye za kisiasa ameharibu image yangu dunia nzima. Watoto wadogo wananiangalia mimi, wananihukumu kwa mabaya. Bado nitarudi kwenu, kwa wazee wangu, kwa mashehe, kwa wachungaji. Na mchungaji, jana ulikaa na mimi kwa muda mrefu, ulikaa na mchungaji masaa 2 akisikilizia maumivu nilionayo, akaniambia twende tukamshukuru Mungu, lakini tuna kazi ya kuwasamehe. Kaambia mchungaji, ni kweli kiroho tuna kazi ya kuwasamehe, lakini kimwili moyo wangu unavuja damu. Endelea kuombea huu moyo upone, maana naamini unaweza. Maana nilikuwa najiuliza, miaka 30 jela kwa mtu ambaye anakusubiri hotelini kwako, anasema kazi hii nilopewa mwezi mzima na kusaka sikupati, aliyenituma ananilipa shilingi 100,000. Really? Unatoa roho yangu kwa shilingi 100,000? Kwa kuhitimisha, wazazi wangu, tuwaombee viongozi wetu. Tuwaombee, tumwombee Mheshimiwa Rais. Mimi ni mbunge tu, mtu mdogo mno. Je, Mheshimiwa Rais wetu anapitia majaribu mangapi? Anazushiwa mangapi? Anaumizwa na mangapi? Mimi nimetikiswa tu, ni tawi limetikiswa, moyo ulishalipuka, asubuhi naamka macho yamevimba, muda wote sijielewi, nikitembea kama narudi, nasimama katikati nauliza hivi leo naenda wapi? Alafu watu wanakula maisha tu. Mimi nilidhani wanapaswa wale watu washtakiwe. Lakini kwa kuwa sijawahi kufanya jambo lolote bila mwongozo wa viongozi wa dini, wazee wa mila, wachungaji wangu na ninyi wanababati, itoshe kusema siku ya leo nimemshukuru Mungu, nimepunguza zaidi ya 99% ya maumivu ya moyo wangu siku ya leo. Lakini kwa kuongea maneno haya ili ninyi mkajua kwamba kumbe kuna comedy ilifanyika, imenisaidia mimi ku offload, kutoa huu mzigo ambao nilikuwa nikitembea nao. Wengine wakati nataka kusema haya leo, asa mheshimiwa mbunge ya mambo yalishapoa, kwa hiyo nataka kuyaamsha. Nikamwambia yalipoaje? Yalipoa kwa Paulina kuonekana mwenye hatia. Yalipoa kwa Paulina kuonekana nimekatili watoto wa watu. Yalipoa wakati mwingine wengine wakiniimbia nyimbo za ukatili wakijua tunamlenga Paulina. Lakini si kweli. Mimi nikiona mtu anazungumza masuala ya ukatili, moyo wangu unapasuka kwamba ananionaje? Ni kweli ukatili upo na mimi naupinga kwa 500%. Lakini yupi alikuwa mkatili? Aliyekuja mwezi mzima akitafuta roho yangu, mbunge wenu, aliyepelekwa polisi akiwa hajaguswa na amekiri na ameonyesha mpaka nani za bangi, aliyethubutu kutengeneza Klipu ya video iliyotembea dunia nzima kwamba Paulina ni mlawiti. Niwaombe kwa wale walionihukumu bila kusikiliza upande wa pili. Tujifunze kutokuhukumu bila kujua upande wa pili. Ukijua upande wa pili utajilaumu. Utasema, Mungu, kwa nini nilihukumu mtu? Mimi nilivumilia nikiwapeleka polisi. Je, wewe mtu anakwambia niko hapa, mzigo ndio huu, wewe ungekula nyama ya huyo mtu? Mimi nilifanya hivyo kwa sababu nimefunga mikono, ni kiongozi. Tena wakaenda mbali. Wasema wakati wanapangiwa hizo chupa nilikuwa nimeshikia bastola. Baba mchungaji, leo niseme mbele zako, Bwana asipoulinda mji, wakeshao wakesha bure. Wanangu hawa asubuhi ndio wananiandaa. Hawajawahi kuona silaha yoyote kwenye pochi yangu. Jeshi la polisi linajua sijawahi kumiliki silaha na siogopi kusema hivi. Maana mimi siuzi dhahabu, sina mgodi na umiliki, na nabeba bastola mtoto wa kike napeleka wapi? Napeleka wapi? Yaani wewe ukijipanga tu kunishambulia ni siku yangu imefika, siku hiyo utaniua. Eti nilishikwa bastola ndio maana hizo chupa zote zikajipanga kwenye mwili. Wamechunguza familia nzima, hatumiliki silaha. Afu jamani, mnadhani haya ni mepesi watu kuumizwa kiasi hiki kweli? Leo nimeamua kuongea na familia yangu ya Babati, kuwaambia tembeeni kifua mbele. Wale walikuwa wametumwa kuja kuniangamiza. Mchungaji alinisomea Zaburi ya 125 kanisani kwamba mtego wao umevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Wangapi wamefurahi? Wangapi wamefurahi tena niwaone? Kuna nahisi kuna walionona.